Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumaini hujambo popote pale ulipo, na karibu sana ile ambao umekuwa ukitufuatilia mara zote ili kupata mafundisho mbalimbali neno la Mungu, lakini zaidi sasa tukijifunza kuhusiana na masuala ya familia, ndoa na malezi ya watoto. Karibu sana, ni siku nyingine tena tuweze keti pamoja tuzungumze mambo mbalimbali, kupata nafasi ya kujifunza kuhusiana na ndoa. Leo tutakwenda kuangaza kanuni tatu za ndoa ya Kikristo. Ni zipi hizo? Basi jambo muhimu ni wewe kuketi pamoja nasi, lakini usisahau kwenda kutufuatilia, lakini vile vile kushare na watu wengine, ku'subscribe, kulike, kucomment ili watu wengine pia waendelee kujifunza kuhusiana na mafundisho haya ambayo tunayo. Na hii leo niko hapa na mchungaji Dr. Enock Mlyuka ambaye mara kadhaa mara zote pia amekuwa hapa akipaza sauti yake ili kutoa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu ili kuionya jamii, lakini vile vile kupelekeza katika msingi ambao unatakiwa ili basi tuweze kupata jamii iliyo bora. Karibu sana tuweze kuwa pamoja hadi tamati. Na karibu sana ile ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, tunazungumza kuhusu kanuni tatu ambazo zinaongoza ndoa za Kikristo. Na pia kama una maoni yako unaweza kutuandikia hapo, lakini kama pia utakuwa na swali basi unaweza unaruhusiwa kuliandika, na wakati mwingine mchungaji atakuja kulijibu swali lako. Dokta, tunaanza na kanuni ya kuacha. Kwenye jamii yetu pamekuwa na mkanganyiko mkubwa sana wa hii kuacha. Kila watu pengine katika kundi fulani wamekuwa wakitafsiri kwa namna tofauti tofauti, lakini kuacha hasa ambayo kibiblia kama ambavyo umenukuu maandiko ilikuwa inamaanisha nini?
Asante sana. Kuacha, neno kuacha ni neno ambalo ni zito na muhimu, ambalo linaonyesha kwamba huyu kijana anayeoa amekuwa, amekomaa, ni mtu mzima huyu sasa, ambaye ana uwezo wa kujiongoza, ana uwezo wa kujisimamia katika maisha yake na familia yake. Kwa hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, maana sasa huyu ni mtu wa aina hiyo, mkomavu huyu. Na toka awali Mungu alikusudia mwanamume awe kiongozi, na uongozi huo unadhihirika pia anavyoweza pia kutunza majukumu yake kama mwanamume, kama baba. Sasa kama kijana ameoa halafu hana maamuzi kuhusu maisha yake, watu wengine wanaamua na kupanga kuhusu maisha yake ya ndoa yake, huyu kijana manake hajakomaa, hajakuwa, bado hajafikia hatua ya kuweza kujitegemea na kufanya maamuzi. Mtu atamwacha baba yake na mama yake. Wazazi wafahamu, ndugu wafahamu, vijana wenyewe wafahamu kwamba unapoamua kuoa, maana yake unathibitisha kwamba sasa wewe umekuwa, wewe ni mtu mzima ambaye una uwezo wa kufanya maamuzi kuhusu maisha yako na kuyaendesha maisha yako kama mtu mzima. Kwa hiyo neno la Mungu linapotuelekeza katika maneno hayo, maana yake linataka kuweka mambo mawili. Kwanza, heshima ya ndoa na mipaka, kwa sababu huyu ni kijana ambaye amezaliwa katika familia fulani, ana wazazi wake, na kwa vyote wazazi wana ushawishi mkubwa.
Ndio.
Na mzazi atabaki kuwa mzazi na mtoto atabaki kuwa mtoto tu. Yaani mtoto hawezi kukua zaidi ya wazazi wake. Sasa neno hili linaweka mipaka kwamba wazazi waheshimu. Ukisharuhusu kijana wako aoe, ukisharuhusu binti yako aolewe, basi kuna mpaka unawekwa pale ambao wazazi wanapaswa kuheshimu. Waacheni hawa watoto wakaendeshe maisha yao, ni haki yao kwa uhuru wao, kwa sababu sasa ni watu wazima. Waendeshe maisha yao pasipo kuingiliwa na mtu yeyote. Wakihitaji msaada, wakihitaji ushauri, watakuja wenyewe, kwa sababu ni watu wazima na wameamua kuingia kwenye ndoa na ninyi mmewaruhusu.
Waacheni wakaendeshe maisha yao. Kwa hiyo wazazi waheshimu uamuzi huo na baraka walizozitoa, wasiwaingilie watoto wao katika uendeshaji wa maisha yao. Wakiwa na hali yoyote ya kuhitaji msaada, ushauri, wenyewe watakuja tu, lakini wasilazimishiwe mambo ambayo hawahitaji, wasilazimishiwe ushauri wasiohitaji, wasifanyiwe maamuzi kwa niaba yao. Hiyo sio ndoa ya Kikristo na sio misingi ya ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo neno kuacha linaweka mpaka. Vijana wenyewe wajua wamekuwa, waendeshe maisha yao, lakini pia na hawa wazazi wajua hawa ni vijana wao, wamekuwa, wasiwaingilie katika maisha yao. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo neno kuacha linatunza heshima, neno kuacha linatunza mipaka.
Tatizo liko wapi? Shida ni nini mpaka kuna huu uingiliaji?
Okay. Uelewa tu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Jambo zima, tatizo la msingi liko hapo. Maanake mtu kuwa mtu mzima haimaanishi na maarifa sahihi kuhusu jambo fulani au kuhusu taasisi hii. Kwa sababu kubwa ni watu kukosa hayo maarifa, na ndio maana sisi tunachukua hatua sasa ya kuwekeza maarifa. Kwa hiyo wako wazazi, wako ndugu, wanaona kwamba kwa ufahamu wao kwamba huyu ni mtoto wetu, huyu ni ndugu yetu, tuna uhuru naye, tunaweza tukafanya lolote. Kwanza tumemlea kwa shida, tumemgharamikia vitu vingi, tumemsomesha, kwa bado mtoto wetu tuna mamlaka naye.
Tumemsomesha.
Akishafikia hatua ya kuoa na kuolewa, kuna mpaka unawekwa pale, mtu atamwacha, mwanamume ataacha. Ndoa iheshimiwe, mipaka hiyo itunzwe, vinginevyo wataendelea kusababisha migogoro kwenye ndoa za vijana wao.
Mchungaji, kama kijana ambaye sasa hivi anatutazama na yuko katika ndoa na ndoa yake imekuwa na uingiliaji huo, na sababu kama hizo ambazo amezitaja baadhi ya wazazi wakieleza kwamba tumemsomesha kwa shida, hivi, yani kuna sababu tu zinatolewa hapo, na ndoa yake ina uingiliaji huo, afanye nini? Wakati mwingine kijana pengine anaogopa hata namna ya kuzungumza nao, maka katika baadhi ya jamii wanaamini kwamba tutakupa laana, tutafanya hivi. Afanye nini sasa kijana huyu?
Mzazi yeyote ambaye ni kivurugi, hata akitoa laana haifiki kwa mtoto, sana sana itamrudia yeye, kwa sababu anavuruga mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kuhusu ndoa.
Okay. Okay.
Sababu tatizo sio kijana, tatizo ni wewe mzazi, unaingilia mambo, unawavuruga wa vijana, unawavuruga. Kwa hiyo itamrudia tu mwenyewe, haitamfikia kijana, kwa sababu tatizo sio kijana, tatizo ni mzazi mwenyewe. Vijana wafanye nini? Wasimame kwenye msingi wa ndoa, wajiamini kwamba wao ni watu wazima waliokuwa, wana haki ya kuendesha maisha yao, mradi maisha hayo wanayoyatamani hayamchukizi Mungu, sio chukizo kwa Mungu na jamii, ni ya kuwaletea wao baraka, amani, furaha, ustawi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wasimame kwenye misingi ya ndoa na watamani kujifunza mara kwa mara. Kwa swala ni kujitambua, swala ni kujiamini, lakini pia kuzingatia misingi ya ndoa, kujua mimi ni nani sasa.
Ndio.
Hilo lianze hapo, kujua mimi ni nani.
No.
Mimi nimekuwa sasa, mimi ni mtu mzima sasa. Yaani mtu lazima awe na hiyo confidence. Na ndio maana unaamua kuoa. Sasa wewe unaoa alafu unataka watu waamue kuhusu wewe. Sasa wewe hujakuwa, wewe hujakomaa sasa. Umeingia kufanya nini huko? Ungebaki huko huko.
Dokta, mara kadhaa baadhi ya watumishi nimewahi kuwasikia wakisema kijana akifika umri fulani bado yupo nyumbani hajaoa, afukuzwe, aondoke. Ni wakati gani kijana anapaswa kuacha na kuondoka?
Kijana akishafikia umri, amepata wito, anatamani, anahitaji kuwa na mwenzake, basi taratibu za kifamilia zitafanyika na taratibu za kidini zitafanyika ili kijana sasa atoke hatua moja ya maisha aende hatua nyingine. Kwa maana huwa ninasema mara nyingi ndoa ni mabadiliko ya mfumo wa maisha.
Ndio.
Mfumo wa maisha unabadilika. Ulikuwa kwa wazazi wako, ulitegemea wazazi wako kila kitu, sasa unaingia kwenye mfumo mpya wa maisha ya ndoa. Kwa hiyo sasa ni wewe sasa, ni ninyi sasa. Usitegemea watu wengine sasa ndio waje wakufanyie wewe mambo katika ndoa yako. Huo ni utoto, sio ukomavu, sio kukua. Ukifikia hatua hiyo maana sasa umekuwa. Sasa endesha maisha yako. Ukihitaji ushauri kwa wazazi wako wapo, waulize, watakushauri kwa sababu wamepitia mengi, wameona mengi, lakini Usitoe mwanya watu wengine waamue mambo kuhusu ndoa yako, waendeshe maisha yako. Sasa hiyo sio ndoa tena, na huko sio kukua. Kwa hiyo ningeweza kusema hivi.
Dokta, wengi wanapozungumza kuhusu kuacha hapa na katika hili andiko huwa zaidi sana anazungumziwa ni mwanamume, kwamba ndiye anatakiwa kuacha. Tafsiri yake halisi ni mwanaume peke yake ama wote wawili wanatakiwa kuacha?
Ni wote wawili, ni wote wawili wanaacha. Ingawa anazungumzwa mwanamume, nazungumzwa mwanamume kwa sababu maandiko haya ya Mungu yalishuka katika mazingira ya mfumo dume. Mazingira ya mfumo dume ambapo wanaume wamekuwa wakipewa kipaumbele kufuatana na mifumo ya kijamii ya toka zamani. Hata sasa katika mifumo yetu ya mila na desturi zetu za Kiafrika unakuta mtoto wa kiume kwa muda mrefu amekuwa akipewa nafasi kubwa hata katika mambo ya urithi na kadhalika. Kwa hiyo mifumo hii ya toka zamani ambayo ilimweka mwanamume katika daraja la kwanza na mwanamke daraja la pili pia imepelekea hata katika tafsiri za maandiko haya.
Ndio.
Kwa unakuta anazungumzwa mwanamume, lakini hilo la mwanamume linahusu familia nzima.
Ndio.
Mfano Ibrahim, Mungu alikuwa anawasiliana na Ibrahim, sio kwamba Sara hakuwepo. Mungu anazungumza na kufanya maagano na Ibrahim, anatoa maelekezo kwa Ibrahim. Kwa sababu mifumo ilivyowekwa ni kwamba mwanamume ni kiongozi wa familia yake. Kwa hiyo Mungu anazungumza na huyu mwanamume, lakini anapozungumza na mwanamume anazungumza na familia nzima, na Mungu amemweka mwanamume katika mazingira hayo, na ndio maana utakuta hata historia ya uumbaji wa binadamu alianza mwanamke, mwanamume. Mwanamume ndio anatajwa pale, alafu mwanamke anakuja.
Ndio.
Ni mazingira hayo, lakini haimaanishi kwamba mwanamke hayuko pale au familia haipo pale. Ipo pale. Huyu ni kiongozi, ni mwakilishi. Chochote anachoambiwa yeye ndio familia yake inaambiwa, ndio mke wake anaambiwa yeye.
Sawa.
Yeah.
Na bila shaka kanuni hizi inapokamilika moja inakamilisha kanuni nyingine inayofuata.
Inakuwa ingine. Yes.
Tukati tunaingia kwenye hii kanuni nyingine ya kuambatana, nataka niulize swali kwanza. Mtu asipoacha anaweza kuambatana?
Sasa utaambatana vipi hujaacha? Huwezi kuambatana hujaacha. Lazima uache uambatane. Unaacha kwanza, unaambatana.
Ndio naambatana.
Hata katika maisha haya ya kawaida tu, ukitaka ufanikiwe katika jambo fulani, kuna mambo lazima ukubali kuyaacha ili ufanikishe hilo jambo.
Ndio.
Mwanafunzi ameenda shule, kilichompeleka pale ni shule, ili afanikiwe kwenye masomo yake, kuna mambo lazima akubali kuyaacha.
Ndio.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.